Kimiti ametoa onyo hilo akizungumzia waandishi wa habari hii leo baada ya maandamano yaliyofanyika eneo hilo na kulemaza shughuli saa kadhaa. Aidha, Kimiti alisema kuwa hakuna mtu anayepaswa kupatikana katika vituo vitatu ikiwemo Kaliet, Zaire na Tilwet ambavyo viko karibu na msitu wa Mau. Kwingineko, polisi huko Kisauni walitumia vitoa machozi kuwatawanya mamia ya wanafunzi wa chuo kikuu cha ufundi cha Mombasa ambao walikuwa wamepanga kufanya shambulio la kulipiza kisasi kwa watuhumiwa wa genge uhalifu la Wakali Kwanza ambalo hapo awali walijeruhi wenzao wane. Wanafunzi hao waliandamana kutoka kituo cha polisi cha Makupa kwenda Kisauni. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Mombasa, Augustine Thumbi, alithibitisha kuwa mmoja wa wanafunzi hao anapokea matibabu katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali kuu ya mkoa wa Pwani. Hatimaye wanafunzi wanane kutoka shule za msingi na sekondari nchini ambao walituzwa kwenye hafla ya Umoja wa Mataifa iliyotambulika kama Mr and Miss United Nations iliyoandaliwa Punjab, India wiki iliyopita wamewasili nchini. Wanane hao walituzwa kwa uwezo wao wa kuonyesha talanta za kipekee katika maonyesho ya urembo, vipaji vya kuimba na kukariri mashairi, mbali na kujihusisha na masuala tofauti ya kuelimisha jamii kama vile uhifadhi wa mazingira na kuwalisha watoto wa mitaani. Wanafunzi hao waliowasili jana usiku katika uga wa uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta walilakiwa kwa mbwembwe na furaha na jamaa, marafiki na wasimamizi wa Afrique Models ambao waliwezesha wanafunzi hao kusafiri. Wanafunzi hao walielezea furaha yao ya kupata fursa ya kushiriki katika hafla hiyo iliyowasaidia kuonyesha vipaji vyao. Jasmine Wambui, K24, saa 1.